Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Leo tupo na dada yetu kama unavyoweza kumuona hapo mbele yako. Nafikiri ni mambo mengi sana huwa yanatokea katika hii dunia. Dada yetu ameweza kupatwa na mkasa mkubwa sana katika maisha yake. Ni kipi ambacho kilimpata? Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kwenda kuwa poa kabisa. Na kama kutakuwa na lolote, basi unaruhusiwa kucomment hapo chini na pia kushare, kulike. Basi unaruhusiwa kwa kila kitu. Bwana sister, mambo vipi?
Salama, mambo.
Poa aisee. Da aisee, pole sana kwa issue ambayo imekukuta. Kwani ilikuwaje toka mwanzo? Nataka nifahamu mimi pamoja na watazamaji wangu. Ilikuwaje toka mwanzo? Hali ilikuwaje?
Kuna siku nne ambazo zimepita, nikawa na mpenzi wangu akaja nyumbani, akaniambia leo nataka tutoke out.
Mm. Mm.
Alivyoniambia akaniambia nataka, nikamuuliza out tunaenda wapi? Akaniambia tunaenda Matema Beach.
Mm.
Mimi nikawa najiandaa, kujiandaa kwangu nikavaa kabisa na nguo. Nje ya kutoka tu nje ya mule ndani, nikashtuka tu roho yangu inagoma kabisa kwenda wapi? Kwenda Matema. Na maana nikamwambia mimi Matema siwezi kufanyaje? Siwezi kwenda. Kajaribu kuniuliza kwani kuna nini hadi usifanyaje hadi usiende huko Matema.
Unajiroga mwenyewe,
Mimi nikawa namwambia basi tusisikii, na maana utaenda siku nyingine.
sio mimi nakuroga, unajiroga mwenyewe wewe.
Umeona? Alivyokuwa anaenda huko ikafika
Unaenda saa 10 unaenda kazi
mida kuanzia saa 1 hivi, nikawa ninampigia simu na mdada mmoja hivi.
kweli? Kazi gani?
Nikapokea simu, habari, mimi ni mdada fulani nakaa huku Matema.
Kwanza umejiajiri mwenyewe.
Kuna mtu kapata ajali na akasema wewe ndo mpenzi wake huko, yani namaanisha mke wake huko. Nikamwambia ndio. Anaitwa mtu fulani, nikamwambia ndio, hilo ndio jina lake.
Na alikuwa pengine labda ni mpenzi ama alikuwa ni mume?
Kifupi niseme tu ni mume wangu kwa sababu nyumbani kabisa namfahamu.
Sawa. Ilikuwaje?
Kwa hiyo walivyonipigia simu akaniambia kapata ajali inabidi mfuate, maana pikipiki yake ikawa imefanyaje, ikawa imeharibika kabisa. Sisi tukabidi tutoe hela, tukamwambia na bosi wake mwenye pikipiki kwamba mfanyakazi wake kafanyeje, kapata ajali. Huyo mfanyakazi wake, huyo bosi wake ndo kabidi kamfuata Matema huko, kamleta hapa.
Pikipiki ilikuwa ni ya mkataba au alimpa malengo?
Ilikuwa ya mkataba. Ilikuwa ya mkataba tu. Na alivyofika mimi nikatoa nauli yangu, tukampeleka hadi nyumbani kwao Ngonga usiku. Tulivyokuwa tunafika kwao ilikuwa mida saa 6 usiku. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Na pengine labda aliumia kiasi gani labda katika ajali?
Aliumia mdomo na mikono yote hii na miguu, na maana alikuwa anashinda hata kutembea, hata kuvaa suruali hawezi, na umu na kama ameumia zaidi.
Ah, I see. Kwa sasa kwa sasa labda maendeleo yake yako vipi?
Kwa muda huu japo kidogo Mungu anasaidia, naendelea vizuri kidogo.
Lakini mnatembeleana kama kawaida.
Ya kila siku inabidi naenda kumwangalia narudi.
Sawa. Labda katika mapenzi ambayo nyinyi mlikuwa nayo toka mwanzo, labda mwanzo mlikuwaje mpaka mkafikia katika hatua hii? Maana binadamu wengi sana katika swala la mapenzi ikitokeaga shida mara nyingi huwa tunatengana sana. Inakuwaje mpaka mmepata moyo wa kumsaidia? Ni kwamba mapenzi yenu nyinyi mpaka sasa labda yana muda gani?
Kama ni miaka 2 tangu tumeonana, ni miaka 2 hadi sasa hivi.
Na walipopata taarifa ya ajali, pengine labda wewe ulijisikiaje labda?
Lazima roho yangu inume kwa sababu ni mpenzi wangu. Siwezi kukaa tu hivi hivi. Roho yangu iliniuma sana, ndio maana nikatoa nauli yangu nikampeleka hadi nyumbani kwao kwa wazazi wake kabisa, alipotokea yeye, alipozaliwa yeye.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwao wanakufahamu na yeye na yeye kwenu wanamfahamu.
Ndio wananifahamu, hata wao wanafahamu pia wazazi wangu.
Na inakuwaje kwa sasa? Na mtu ambaye alikuwa akikuhudumia sana sana ni yeye ama kuna shughuli ambayo unaifanya?
Yeye pia alikuwa ananisaidia sana, isipokuwa hata ni mwenyewe ni mfanyabiashara pia anafanya kazi kwa mtu.
Na kwa kipindi hiki ambacho yeye yupo katika wakati mgumu katika kuugulia majeraha, pengine labda yale mahitaji muhimu ambayo ulikuwa ukiyapata toka kwake kwa sasa, pengine labda hamna changamoto ambayo unakuwa unaipata labda kupata mahitaji kama yale tena.
Changamoto naweza nikasema ipo, lakini sasa kwenye najua kabisa mpenzi wangu yupo kwenye hali fulani. Hivyo hivyo tunazidi kujivumilia kidogo.
Na kwa sasa ni muda gani toka hiyo ajali ilitokea na yeye kuugulia majeraha?
Ni siku 5 ambazo zimepita.
Na kwa sasa bado unafanya shughuli gani?
Kwa hivi bado naendelea kupiga tu kazi. Naendelea tu kupiga kazi ndio hivyo.
Sawa. Na matibabu yake pengine labda hakuna kitu ambacho kilitokea, labda pengine labda anatakiwa akatibiwe sehemu labda hivi ama ilikuwaje? Na mlimpeleka katika hospitali ya serikali ama katika hospitali ya private?
Maana bosi wake alimpeleka private kutoka kipindi hicho kama ametoa kila kitu.
Mm. Mm.
Isipokuwa jana ndo kuna watu wakawa wanapita.
Mm.
Jana na leo asubuhi walikuwa wanachukua hela kwa watu, yani walikuwa wanaomba hela za msaada kwa watu ili wakamtibu tena vizuri, wakamwangalia nyumbani.
Ina maana inatakiwa aende katika hospitali ambayo inaweza ikafanikisha matibabu yake, si ndio?
Ndio hivyo.
Na pengine labda katika hayo matibabu ambayo msema kwamba mlichangisha hela, pengine labda mlifanikiwa labda kupata kiasi ambacho kinaweza kikamfanya afike hospitali ambayo inaweza kumtibu vizuri.
Hapana. Hatukufanikiwa sana kivile. Sema tu alipata tu dawa kidogo za kupunguza maumivu mwilini.
Sawa. Labda nyie, labda unahisi labda ni kiasi gani ambacho kinaweza kikamsaidia yeye kuweza kupata matibabu vizuri, kwa sababu umesema kwamba alipelekwa katika hospitali ya serikali, na katika hospitali za serikali mara nyingi matibabu yanakuwa ya kawaida sana tofauti na za private. Sisi mara nyingi tunakimbilia za serikali kwa sababu tu tunakuwa hatuna kipato mkononi ambacho kinaweza kikatufanya tuende katika hospitali za private. Labda ni kiasi gani ambacho unahisi labda kikipatikana kinaweza kikamfanya awe katika hali nzuri akatibiwa vizuri,
Kikweli siwezi kutaja kiasi kwa sababu hivyo tu siwezi kutaja kiasi kwamba kiasi fulani kinaweza kikamsaidia, hapana. Ni vile tu kupata dawa ili aweze kupata vizuri.
lakini kuongea naongea vizuri na anatembea.
Kuongea naongea vizuri, lakini kutembea ndio shida kidogo. Hadi mtu amshikilie ndio anaweza kutembea, ila kwa yani kiufupi
Mm.
anaweza kutembea kidogo sana.
Pole sana. Labda ni kipi ambacho ungependa kuomba na pengine labda familia ya mwanaume wako, pengine labda kipato chao kikoje?
Kiufupi nilikuwa naomba tu msaada.
Eh?
Nilikuwa naomba tu msaada ili tuweze kumtibabu yeye.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia dada yetu hapa katika mkasa ambao ameweza kupitia. Mambo kama haya ni mambo ya kawaida sana katika hii dunia yetu, kwa sababu changamoto ni nyingi sana na sisi ni binadamu, na binadamu bila changamoto bado hatujakamilika. Huyu ni binti ambaye anapambania maisha ya mpenzi wake aweze kupona, lakini changamoto kubwa sana inakuja pale ambapo kipato kinapokuwa kinakosekana. Ndio kama hivyo ameweza kupata matibabu, lakini matibabu ni ya kawaida sana kwa sababu tu kipato ni kidogo sana. Sasa pengine labda ningekuuliza kitu hapa. Unampenda sana mwanaume wako?
Ya, nampenda.
Naye pia unaamini pia naye kama anakupenda?
Nimeambia naamini kabisa kweli ananipenda.
Sawa. Vipi kama endapo kama ukipambana sana kumsaidia afu mwisho wa siku akaja akakusaliti? Kwa sababu sisi wanaume mara nyingi huwa hatueleweki sana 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 sana.
Ni kweli unachosema, lakini kwa muda huo sina mawazo kama hayo. Kwa kipindi hicho sina mawazo kama hayo.
Na pengine labda ushafanikiwa kuweza kupata labda mkapata labda mtoto ama
Haya ni mambo ya familia kiukweli. Haya ni mambo family issues. Hivyo.
kwa inawezekana akawepo ama asiwepo.
Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia hapa dada yetu kitu ambacho amekiongea hapa, na imani kuna wengi sana ambao amepitia vitu kama hivi, maanake ni vitu ambavyo mwanadamu ni lazima apitie. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kwenda poa kabisa. Huyu ni dada ambaye kwa sasa changamoto yake kubwa ni apate pesa, anapambania maisha ya mwanaume wake ama naweza nikasema mume wake aweze kupona ili mambo yaweze kukaa sawa na maisha mengine yaendelee. Kama kuna mtu atakuwa na moyo wa huruma, basi ana uwezo wa kumsaidia hapa dada yetu. Chochote kile ambacho unaweza kuwa nacho, basi Mwenyezi Mungu atakujalia endapo kama ukitoa. Wanasema kwamba ukitoa unaongezewa. Tofauti na watu wengine ambao wanakuwa na mioyo migumu sana, lakini naamini sisi wa Tanzania hatunaga mioyo migumu hata kidogo. Pengine labda sasa ikitokea mtu anataka kukusaidia, labda utakuwa na namba za simu,
Ya namba ya simu ninazo
pengine labda unaweza ukatutajia hapa ili mtazamaji aweze kuisikia kwa umakini na utaje kwa utaratibu kidogo, ili mtazamaji anapokuwa anaiandika basi aiandike kwa usahihi zaidi. Labda unaweza kutajia namba yako ya simu.
0685641117 ndo namba yangu ya simu.
Sawa, irudie tena kwa usahihi zaidi ili hata kama mtazamaji hajasikia vizuri basi aweze kusikia vizuri.
0685641117.
Sawa, nafikiri mpenzi mtazamaji umeweza kumsikia hapa dada yetu kitu ambacho ametueleza, na hiyo ndiyo namba yake ya simu, nafikiri ni namba ya Airtel. Basi kama kutakuwa na lolote, kama utakuwa na moyo wa kumsaidia, basi unaweza kumpigia ama ukatuma chochote kitu ambacho utakuwa nacho. Yeyote ile, yani sio kwamba eti mpaka utoe kikubwa, hapana. Kutoa ni moyo. Kama kutoa ni moyo, basi hata mawazo pia unaruhusiwa, hata comment hapa, hata kama kuna ushauri ambao unaweza kumshauri dada yetu hapa, basi itakuwa ni vyema zaidi, ili mambo yake yaweze kukaa poa kabisa. Na mimi nisiwe mwongeaji sana, na kwa sasa nafikiri hapa tumalize, na hii ni Go Live TV na ipo katika best quality sana.